Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Mambo noge noge sana kwa Wema Sepetu na Hamisa Mobetto, wanazidi kuwa karibu na wanazidi kupeana sapoti kwenye ishu nyingi sana, japokuwa hili linawafanya watu wengi wamnange na kumcheka Wema Sepetu kwamba amekuwa ni star kwa muda mrefu, lakini leo amekuwa anazidiwa sana, yani anazidiwa mbali na Hamisa Mobetto. Wanamsema sana watu, lakini hajali lolote na ameendelea kupata sapoti kutoka kwa Hamisa Mobetto. Sasa alimuita Wema Sepetu dukani kwake na wakawa wanafanya shuti kwa ajili ya tangazo la correction ya Ramadhani ambayo ameifanya, na Wema akiwa kama modo, lakini wakiwa hapo pia akamsurprise kwa kumuita Whozu. Cha ajabu Wema hakushtuka, na hivyo Whozu akajisikia vibaya na akajikuta amefunguka ya kufunguka. Hebu msikilize.
Ila unajua ni
Na yes, kama ulivyosikia sanjali na surprise hilo, Whozu ameweza kushare hiki kitu kwamba amefanyiwa na Hamisa Mobetto, na ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story akisema surprise ilipangwa na Hamisa Mobetto. Sasa nimefika eneo la tukio nikashangaa Chimama hajashituka hata kidogo, na kati hatujaonana kwa wiki mbili, nikawa najiuliza ni nini hasa kimemfanya asiwe surprised au mapenzi yameisha? Eti ndo ananishangaza Wema Sepetu, kwa nini hajashtuka jamani, au ameshapata mwingine? Na sanjali na kufunguka hivyo, Whozu hakuishia hapo tu, akasema hapa ndo nimetoka kumchamba kidogo Chimama, eti ndo akanijibu hivi. Hasa mtu sijamwona wiki mbili imepita, afu anatokea ghafla na bado hashituki. Kwani ingekuwa wewe ungefanya nini? Yes, ndicho alichokiandika Whozu kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anashindwa kuelewa kwa nini Wema hajawa surprise baada ya Hamisa Mobetto kuamua kuwakutanisha bila ya wao kujua. Yes, Wema aliingia makubaliano na Whozu kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani hawatokuja kuonana mpaka uishe, na zikapita wiki mbili ndipo Hamisa Mobetto akawakutanisha kwa surprise kama hivyo, na mambo yakawa kama alivyokuwa, na from there ndipo akaweza kuhudhuria tukio la JM International Correction na vitu kama hizo. Una lipi la kusema mtizamaji? Lifunguke kwenye comment section, nitapita kulisikia. Ni kuage kwa heri.